Kiongozi wangu, ndugu yangu Sure Boy, mtaalam Sure Boy mnyama. Umenikumbusha pia na ndugu yangu mmoja aitwa Honest kutoka naye Kariakoo na ndugu yake Sama kutoka naye Kariakoo. Wanaharakati hawa wote wanaharakati wasiochoka. Wanajiita wanaharakati wasiochoka, wanaipenda Tanzania, ni wazalendo wa Afrika. Vladimir Putin sio tu mzalendo peke yake. Vladimir Putin sio tu mzalendo peke yake. Ni extra ordinary. Yani yeye anaweza kaharibu. Yani Vladimir Putin yuko pande zote mbili. Anaweza kaharibu, anaweza katengeneza vile vile. Yaani tulizungumza hapa kwamba duniani watu wanaishi kwa roho mbaya, kwa sababu misingi jinsi ya dunia hii. Ndio maana sio unashangaa kabisa sisi ndugu kwa ndugu tunagombana, ndugu kabisa, ndugu kabisa tunagombana, ndugu wa baba mama, wazazi na watoto. Ndio maana sikumbuki vizuri kwenye kile kipengele kile ambacho Yesu anasema kwamba sikuja duniani kuleta amani, sikuja kuleta amani duniani bali vita. Kuna sehemu unashuka chini anakuambia itafika mahala ndugu kwa ndugu watagombana, baba na mtoto watagombana, mwanaume na mke na mume wake, mke na mkwe, watu watapigana. Kwa sababu kuna jamaa mmoja naye alisema wazi kwamba watu wa jadi walisema kwamba shetani hayupo. Nadhani hata sisi wenyewe katika ukuu wa Mwafrika tunaamini ya kwamba shetani hayupo. Hamna kitu kinaitwa shetani. Sasa sisi katika ukuu wa Mwafrika tunasema kabisa kwamba shetani hayupo kabisa. Yaani hakuwepo kabisa. Yaani msamiati shetani haupo kabisa. Lakini watu wa jadi wanakuambia kwamba shetani alishakufa kabisa, yaani hayupo. Shetani alishakufa, ila shetani aliacha maadili yake. Yaani maadili yake yale ndo aliyaacha kwa viumbe. Kwa unavyoona roho mbaya, chuki, vita, nini, vurugu, kuchukiana kwa sababu mwenzako amepiga hatua, unamchukia tu bure, unamtengenezea tu mizengwe bure, unafanya vurugu, fitna, fitna nyingi. Hayo ni maadili ambayo shetani aliyaacha. Maadili yapo ya shetani. Sasa Vladimir Putin unavyomuona pale alipo, anaweza Vladimir Putin akajenga na anaweza akabomoa, kwa sababu amefika katika level ambayo ni level ya juu, ambayo anajua kabisa hili ni baya, hili ni zuri, hili ni jema, hili sio jema. Kwa anajua Vladimir Putin, kwa hili hapa natakiwa nitumie nguvu hii hapa, kwa hili natakiwa nitumie nguvu hii hapa, kwa hili la kuliacha, anajua. Kwa pale alipo Vladimir Putin anaweza akabomoa, anaweza akajenga, kwa anaweza akaichafua dunia, akaichafua dunia. Tukaanza moja. Vladimir Putin anaweza. Mwenzako na makombora 6,000, mabomu 6,000 yenye vita vichwa vya nuclear. Nucleated weapons 6,000 anayo Vladimir Putin. Ndio taifa lenye mabomu ya nuclear mengi zaidi duniani. Vladimir Putin anayo. Kwa pale alipo anaweza akafanya vyovyote vile anavyotaka yeye, na anaweza, yani hamna kumzuia pale alipo, sababu bunge lote la Duma, bunge la Duma lote linafuata akili ya Vladimir Putin. Alafu Putin hayupo Instagram wala Facebook wala Twitter wala YouTube. Alafu ana simu ya mkononi. Yeah, yani simu ya mkononi mnatumia nyie huku, sisi huku ndo tunahangaika na simu za mkononi. Vladimir Putin hana account yoyote ile.
Hana akaunti yoyote ile, iwe ni Instagram, si Facebook, si katika watu, na sio tu peke yake Vladimir Putin, hata nani ule nani anaitwa ule Kim Jong Un wa Korea Kaskazini hana akaunti yoyote ile. Hawa watu hata simu zenyewe za kutumia hizi wanakuwa hawana kabisa. Yaani kuwapata inabidi ufanye shughuli pevu, uose na watu wake wa chini unampata yeye, lakini ni simu moja kwa moja kumpigia Vladimir Putin naitolea wapi? Haipo. Yaani yeye kama yeye binafsi Putin si mwana. Dunia si imechafukwa. Kwa hiyo ukirudi kwenye uongo swala zima la Urusi na Uingereza, maana ndio mada ambayo tumeizungumzia. Je, Uingereza anaweza kaingia vitani na Urusi? Ndio swali inakuja sasa hapo. Na je, Uingereza anaweza kashinda kuingia vitani na Urusi? Ndio swala hapo pia linakuja, swala la msingi la kujiuliza sisi hapa. Tujiulize kwamba je, kweli anaweza akashinda Uingereza anapoingia vitani na Urusi? Kifupi ni kwamba hawezi akashinda chochote, labda ashinde na njaa. Uingereza hawezi kushinda vita dhidi ya Urusi, labda ashinde na njaa, kwa sababu Urusi ni taifa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani. Yaani ukipiga bajeti yote, mavitu ambao wanayo, madude ambao wanayo, yaani mavitu ambao wanayo, ukihesabu ukapiga mahesabu ukachukua na Marekani ukapiga mahesabu ukachukua na China ukapiga mahesabu ukachukua na Uingereza UK ukapiga mahesabu ukachukua na Ujerumani ukachukua na ukapiga mahesabu vizuri ukapanga vitu ambavyo wanamiliki wale watu, madude ambao wanamiliki wale watu, unagundua ya kwamba Vladimir Putin, Urusi inashika nafasi ya pili kwa ubora wa kijeshi duniani, nafasi ya pili wanashika Urusi. Sasa kuingia naye Uingereza hayuko nafasi ya pili, sio nafasi ya tano. Kwa hiyo kuingia vitani Uingereza na Urusi haiwezekani, na hawawezi kuingia vitani wale watu, isipokuwa kupima kwamba Uingereza anaweza kuingia vitani na Urusi, unawapima kupitia vita vya Ukraine, sababu hakuna silaha pale Ukraine haijapelekwa. Isipokuwa tu ndege zile za kivita, zile ndege hata mmoja, mfumo bora kabisa wa Uingereza wa ulinzi ndio Storm Shadow umepelekwa pale nchini Ukraine. Umepelekwa pale nchini Ukraine. Storm Shadow hiyo. Kwa hiyo ndani ya Ukraine viko vikosi vya Uingereza kwa kutosha pale. Viko vikosi vya Ujerumani wa kutosha pale. Viko vikosi vya Marekani wa kutosha wako pale, au ndio wanasaidia. Sababu Ukraine kama Ukraine peke yake hana hizo nguvu, hana huo utaalamu. Walijaribu kipindi fulani hivi kupeleka watu wakajifunze Marekani, wakajifunze Uingereza, wakajifunze Ujerumani. Baadhi ya makundi raia wanajeshi wa Ukraine kama 100 hivi walipelekwa Marekani wakajifunze, wakapata kozi ya kujifunza namna ya kutumia namna ya kuweza kupaisha ndege hizi. Madege ya kivita haya, ma B2 hawawezi kabisa. Haya ma F underscore 35 haya ma F22 walienda kujifunza. Wamefika kule wakagundua kwamba hawajui hata Kiingereza. Yaani wanajeshi wa Ukraine hata Kiingereza hawajui. Sasa kama Kiingereza hawajui kabisa, waanze kazi mpya ya kwamba kuwapeleka English course. Wakajifunza English course kwanza, wakishaiva ndo wapewa, ndo wakasomea hayo madude namna ya kupaisha hiyo mandege. Haiwezekani. Ikabidi sasa Marekani na Umoja wa wapeleke wasaidizi kusaidia jeshi la Ukraine. Vita Uingereza na Mrusi wapi na wapi? Kwa sasa hivi ninavyozungumza, Umoja wa Ulaya wako vitani na Urusi kupitia Ukraine. Lakini ikifika point ambapo Uingereza eti na Urusi wameanza kupakanywana, ikafika point kwamba eti Umoja wa Ulaya kwa ujumla wameingia vitani moja kwa moja, titifani moja kwa moja wameingia vitani na Urusi. Tunaenda kuanza moja. Tunakwenda kuanza moja. Wazungu watakimbilia Afrika. Maana sehemu nyingine ambapo wazungu wanaweza kukimbilia, watakimbilia Afrika, watakimbilia wapi? Watakimbilia Afrika. Maana Afrika ndiko ambako ni salama zaidi kuliko sehemu nyingine yote kwao. Na Afrika ndiko ambako wamewekeza zaidi, watakuja huku vita vikianza. Yaani ikifikia point Uingereza kaingia vitani na Marekani na Urusi, fahamu ya kwamba ni Umoja wa Ulaya wote wameingia vitani na Urusi. Na wakishaanza hivi maana tunaanza moja, lakini in a very negative way. Au in a very positive way. Fahamu ya kwamba mpaka sasa Uingereza na Marekani wako vitani na Urusi kupitia Ukraine. Wao kama wao hawawezi kuingia vitani direct na Urusi sasa hivi kwa sababu ni hatari lakini salama. Hatari lakini salama. Hatari lakini salama. Na pia vile vile ufahamu wa kwamba Uingereza haizi ingia vitani peke yake.
Mpaka sasa hivi Uingereza na Marekani wako tayari vitani na Urusi. Kushindwa kwa vita, kushindwa kwa Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi ndani ya Ukraine ni kushindwa kwa Uingereza, ni kushindwa kwa Marekani, kwa sababu hao watu wawili Marekani na Uingereza ndo wako front, ndo kimbelembele front, ndo wanaoisaidia Ukraine sana, ndo wanaoitetea Ukraine sana. Nchi inayoongoza kwa kutoa misaada kwa Ukraine ni Marekani, ya pili ni Uingereza, ya tatu ni Ujerumani. Hao ndo wanaoongoza kwa kutoa misaada kwa Ukraine, maana lengo lao kubwa ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi, kisiasa na kijamii, ni kumrudisha nyuma, sio ushindi. Lengo la Uingereza na Marekani watafuti ushindi pale Ukraine, maana kushinda mbele ya Vladimir Putin, kushinda mbele ya Urusi ni majanga. Watu wote ambao waliingia vitani na Urusi hamna ambaye aliweza kurudi salama na hamna ambaye alishinda kirahisi rahisi. Ni ngumu sana, ni shughuli tangu enzi za Peter the Great. Kwa hiyo ni ngumu sana. Uingereza huyu ambaye alishindwa kumuondoa Adolf Hitler madarakani, Uingereza huyu ambaye alishindwa kumuondoa Adolf Hitler madarakani aenda akamshinda Urusi. Urusi yuko mbele ya muda, Urusi yuko mbele yao. Urusi amechangamka zaidi. Urusi ya sasa sio ile ya kina Nikita Khrushchev, sio Urusi ya kina Michael Gorbachev, sio Urusi ya kina Boris Johnson. Yaani akina eti Boris Yeltsin, sio Boris Johnson. Na Boris Yeltsin kibaraka yule alikuwa na ugonjwa wa kucheka cheka. Anaambiwa maana Urusi iko hivi na anacheka cheka tu. Mmoja kiongozi ambaye alikuwa anacheka cheka sana kama kichaa, kama chizi. Urusi yuko vitani, Urusi ina shida, Urusi inapambana na Magharibi kipindi cha vita baridi. Boris Yeltsin yeye ni kucheka cheka tu kama mwenda wazimu, anacheka cheka tu. Mwisho wa siku nchi ikamshinda. Unataka kiongozi ambao unacheka cheka ovyo, unacheka cheka utafikiri una ugonjwa wa kucheka cheka, unakenua kenua tu meno. Nchi ikamshinda, ndo akamkabidhi Vladimir Putin 99. Ndani ya miaka 15 ndo Urusi imesimama hapo. Urusi ilivyosimama, wa magharibi hawakupenda, wakaamua kutengeneza fitna, chuki, mambo kadha wa kadha, wameingia naye vitani tena. Yaani wa magharibi wameingia vitani tena Urusi ili kuidhoofisha Urusi isiweze kufikia malengo. Ndio lengo kubwa, isiweze kufikia target yake, ndio lengo kubwa. Duniani roho mbaya. Ukiwa mzuri sana watu hawapendi, watu wanakudharau. Mtu akikufahamu sana, mtu akikufahamu sana sana sana, anakudharau, anakuchukulia kawaida, anakuchukulia poa. Na mtu ukimsaidia sana anakudharau, anakuchukulia kawaida, anakuchukulia poa. Ndio hivyo kwa Urusi, amewasaidia sana wazungu katika maisha, amewasaidia sana wazungu, wakamchukulia poa, wakamdharau. Sasa ni kimbembe ngulumbembe ndama jali mwendo ameamua kumalizana. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kotoka kwenye amani, amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna.